Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, siku ya jana mwenyekiti wa kikosi cha KMC Songoro Mnyonge alizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusu sakata la kocha wao Moallin ambaye inatajwa kwamba huenda akajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Ni kile ambacho amekizungumza, anasema Yanga hawajafuata utaratibu, wanajua kwamba mambo mengine lazima wafike mahala waache mambo ya uhuni kwenye mambo ya msingi. Yule ni mwajiriwa, ana mkataba na sisi. Kama Yanga walikuwa wanamhitaji walistahili kuongea na sisi, waangalie tulimwajiri kwa misingi ipi. Huyu ni mwenyekiti wa KMC Songoro Mnyonge akizungumza kuhusiana na sakata ambayo limechukua nafasi kubwa sana la kocha Moallin ambaye inatajwa kwamba atakwenda kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, na ripoti zinazungumza ikiwa ni swala la muda tu kabla ya kocha Abdi Hamid Mohamed Moallin kutangaza kuwa sehemu ya benchi la ufundi la klabu ya Young Africans akirithi mikoba ya Msenegali Musa Ndao ambaye yeye inatajwa kwamba ataondoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Ni mara baada ya mabosi wa klabu hiyo kuvutiwa hasa na utendaji wake tangu akiwa Azam FC kabla ya kutoa KMC. Licha ya ripoti, Moallin aliyezaliwa Juni 9 mwaka 1989, akiwa na miaka 35 hivi sasa amepokea ofa ya kujiunga na TS Galaxy ya Afrika Kusini baada ya kuaga KMC, lakini ripoti zinasema kwamba mabosi wa Yanga wamekutana naye kwa vikao kadhaa na wamemweleza mipango yao hasa kwenye maendeleo ya soka la vijana. Kwa mujibu wa taarifa za ndani za Young Africans, kocha Moallin mwenye leseni A ya CAF amekubali ofa hiyo na atakuwa sehemu ya benchi la ufundi la kikosi cha kwanza cha Young Africans, na majukumu haya yatakuwa kama ilivyokuwa kwa kocha Musa. Alikuwa msaidizi wa Miguel Gamondi, pia alihusika na timu za vijana. Kwa hiyo ripoti zinasema kwamba muda si punde kocha huyu Abdi Hamid Mohamed Moallin atakwenda kutangazwa kama kocha wa kikosi cha wananchi Young Africans, sakata ambalo KMC wenyewe amelivalia njuga akisema ya kwamba yale yanayoendelea hayapaswi kuendelea, kwa maana wanasisitiza kwamba kocha huyu alikuwa bado na mkataba na wao na Young Africans wamefanya uhuni hivi kumwondosha ama kumng'oa ndani ya kikosi cha matajiri yao wakusanya mapato kutoka Kinondoni Municipal Council kwa maana ya KMC. Asante sana kuwa na sisi. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaini, VOT Media. Endelea kusalia papo hapo tukupe zile taarifa zote nyeti za kimichezo kutokea hapa hapa. Chao.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.